Chemba hai hoi! Haki sawa! Wasiopenda haki zangu Wanachemba, na mambo kede kede ya kuelezea ambayo ni mengi, hata nikianza kuongelea hapa najua tutakesha, ila nachotaka kukisema ndugu zangu, mimi Karume Hussein Ibn Juma Kizianga, naombeni kura yenu. Hiko ni kitu cha kwanza. Hiyo kura kwa nini naiomba? Naiomba kura yenu ni muhimu sana kwangu kwenda kuwawakilisha katika baraza la halmashauri ya wilaya ya Chemba pale. Kwa nini niombe ridhaa hii kwenu? Kwanza, kata yetu ya Chemba ni kata ambayo imekuwa ni kama kata mfiwa. Na balagi bakasaya ng'ombe nkozio sisomera hitima tukuwe. Tuko sawa jamani? Wale wenzangu na mimi ambao tujui hiki Kiingereza cha Kisukuma huko wanasema hivi, ng'ombe ya kuwekezwa hauwezi kusomea hitima shehe. Hiyo itakuwa sio hitima, ni batili. Maisha wangu mnajua hiyo. Sasa ndugu zangu, bila kupoteza muda, kijana wenu nimethubutu kwa mambo kadhaa ndani ya kata yetu. Ningependa mambo haya kushirikiana na nyie na wataalamu pale wa halmashauri, tukaenda tukaongea vizuri lugha moja kuja kuwapa nyie mrejesho. Naombeni mtume katika mambo haya kama si matabu. Jambo la kwanza napenda kuzungumzia mambo ya ujasiriamali, ajira, uchumi kwa vijana. Kwa nini nagusa kundi kubwa la vijana? Leo hii asilimia karibia 60 ya Watanzania ni vijana. Vijana hawa tutafanyaje ili kuweza kuondokana na changamoto ndogo ndogo? Wenzetu upande wa pili sitaki kusema wamefanya nini, ila mimi Karume mkinipa ridhaa hii mambo haya naenda kuyatekeleza. Naenda kuyatekeleza vipi? Kwanza, vijana lazima, nikiwa kama diwani wenu mtakayenipa ridhaa, nitashirikiana na watumishi wa halmashauri, wataalamu wa kuhusu mambo ya uchumi, kuja kutoa elimu kwa vijana, kwa vikundi, kwa mtu mmoja mmoja ama kwa darasa. Hilo ni jukumu langu la kwenda kuwatetea nyinyi vijana ili tuondokane na hizi changamoto ndogo ndogo. Jambo jingine ni ndugu zangu wa bodaboda kuhusu uchumi. Mara nyingi tunaitwa bodaboda. Naomba mkatae hilo jina. Sisi si bodaboda. Sisi ni maafisa usafirishaji. Nini maana ya bodaboda shehe? Umetolea wapi hilo neno? Sisi ni maafisa usafirishaji tunaotambulika na Chemba hapa ni mjini. Bodaboda mko wengi. Sasa hilo bodaboda ni neno la kihuni. Kuanzia sasa naomba tulitambue kama maafisa usafirishaji, si bodaboda. Ukisema bodaboda huo ni huni shehe. Sitaki kulisikia hilo. Vijana wenzangu wa bodaboda, tutaanzisha madarasa rafiki, madarasa yatakayowabeba nyie. Sitaki kuahidi kwa sababu najua ahadi mara nyingi hazitekelezeki. Mimi sio kwamba yule kuahidi bajaji kila mtu, sina uwezo huo. Mimi naenda kushirikiana na wataalamu wa mambo ya uchumi kuja kuwashauri nyie ni kwa namna gani vijana wa maafisa usafirishaji mtaweza kupatiwa elimu hiyo mkawa na kipato kikubwa. Jambo la pili ni kuhusu elimu. Kata yetu ya Chemba imekuwa na changamoto nyingi. Changamoto mojawapo ni ishu ya elimu. Lakini katika wazungumzaji wote wagombea wenzangu wengi wanazungumzia elimu ya sekondari, lakini mimi Karume naenda kugusa kwanza elimu ya msingi. Nyumba bila ya msingi si nyumba. Ndugu zangu Wanachemba, naombeni mnisikilize hili. Bila msingi si nyumba. Kitu chochote kinaanza na msingi. Leo hii shule nyingi za kata yetu ya Chemba, ukianza Chemba yenyewe, ukienda Chambalo, ukienda Kambi ya Nyasa, hakuna shule za msingi bali ni magofu. Mimi kama Karume, mkinipa ridhaa hiyo, nitaenda kutetea jambo hilo. Jambo la kwanza ni kwenda pale halmashauri na kuongea nao wale watumishi vizuri wanaohusika na idara ya elimu. Mimi kama Karume diwani wenu wa mjini niweze kupewa bajeti kubwa na nzuri ya kuweza kujenga shule zetu za msingi. Ndugu zangu Wanachemba, siendi kugombana na watumishi wa halmashauri, bali naenda kuzungumza nao kwa lugha nzuri yenye kuweza kuwashawishi. Wanasema hata mwanaume mzuri anayebalika na wanawake ni yule anayejua kuimbisha shehe. Huwezi kwenda tu kwa mdada mzuri ukamwambia nakutaka njoo, hawezi kukuelewa.
Ataona huyu tapeli, huyu kibaka, atakupa kila aina ya jina. Ila mimi Karume ni kijana mzuri nayejua kutongoza wadada wazuri. Ishu ya halmashauri na watumishi wale nitawatongoza mpaka wale, ila siendi kugombana nao. Naombeni mshike hilo. Kura alama ya tiki ya kwenda kuwaongoza pale, kwenda kuwasemea changamoto zenu pale, mnitume kijana wenu. Wanasema Karume kasema Chemba itajengwa na mwanachemba mwenyewe. Huwezi uza nyumba shehe ukanunua kiwanja, utalala wapi? Kweli? Haki! Asiyependa haki. Ndugu zangu wanachemba, bila kupoteza muda na wakati, tunajua ratiba yetu imetubana. Hiyo ni kwa sababu nilikuwa kijiji cha jirani cha Chambalo nikiweza kuwasikiliza changamoto zao na kuweza ni namna gani tunashirikiana ndugu zangu, hasa watumishi wa halmashauri. Ndugu zangu watumishi wa halmashauri ni watu waelewa, umkumbuke wananchi wa Chemba. Hawa watumishi ambao wameletwa na serikali Chemba, hawa hawajaja kuwanyanyasa nyie, isipokuwa mnashindwa kutumia lugha nzuri ya kuwashawishi, kuwatongoza wakawaelewa mnataka nini Chemba. Chemba tumekuwa kama wafiwa. Ni kwa nini? Kuna mtu anaweza kunijibu? Niwaambie ukweli, mimi si mnafiki, napenda kujiunga katika ukweli. Chemba tumekuwa watu wa kuazima azima kama hatuna vijana hapa Chemba. Nasimama kuitetea Chemba yangu, nitakaenda kuipambania kwa ajili ya maslahi ya ndugu zangu wa Chemba. Sitaki kuongea wa nyuma walifanya nini, ila nataka niwahakikishieni ninyi kama wananchi, mkiniamini na mkanipa ridhaa kijana wenu, nikasimama pale na wale watumishi, tutazungumza lugha moja inaeleweka. Sawa jamani? Tumekuwa na magenge unga unga, magenge ambayo hata kina mama kufanya biashara imekuwa ni changamoto. Tumekuwa tukiungaunga mabanda, hatuna eneo rasmi la soko. Sasa nasema Karume ataenda pale halmashauri na kuwatongoza vizuri wale, wakaelewa kwamba Chemba ni mjini, tunahitaji soko zuri litakaloweza kutupa heshima kama Chemba mjini. Kina mama, nataka niwaahidi tutakuwa na soko bora, soko litalokuwa na miundombinu mizuri ya kuweza kuitwa soko kwa ajili ya kibiashara za kina mama wenzangu. Ndugu zangu wanachemba, nataka niseme jambo moja. Kuna jambo ambalo halizungumzi sana. Chemba hapa ni mjini, lakini hizi alama za barabarani mkizitazama bado hazizingatii. Chemba hapa tuna walemavu, Chemba kuna watu mbalimbali viziwi, Chemba tuna watu wasioona, lakini ukiangalia katika alama za barabarani hakuna zile alama ambazo zinazingatia manufaa ya watu ndugu zetu hawa. Lazima nitahakikisha tarehe 29 baada ya kura za uchaguzi mkuu, mkinipa ridhaa nikaapishwa pale, nitahakikisha kushirikiana na nyie pamoja na watumishi wa halmashauri tunaweka alama za barabarani zenye kuzingatia usawa kwa wote. Lazima tuipe thamani Chemba kama Chemba yenyewe. Haki! Wasiopenda haki! Karume ni jembe na ni jembe haswa, na lalima bila hata mpini. Hiki ni kisiki cha mpingo. Niko tayari kuwapambania wanachemba wote kwa ajili ya manufaa yetu.